Naibu Rais William Ruto naye alikamilisha ziara yake ya siku 2 katika kaunti ya Kiambu.
Naam, akiwa nyumbani kwa Rais Uhuru Kenyatta katika eneobunge la Gatundu, Ruto alizungumzia namna alivyosimama na rais alipokuwa akikumbwa na kesi katika mahakama ya Hague.
Na Ruto alifanya kampeni katika maeneo ya Juja, Mangu, Gatundu Town, Thika na Weiteithie katika kaunti ya Kiambu.
Siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anahitaji mwanaume wa kusimama na yeye. Kitendawili alisimama na yeye. Yule mama Karua alisimama na yeye. Si ndio walikuwa wanatupangia ati tupelekwe Hague? Hawa hawa. Saa hizi na utapeli ati wanajifanya ndio marafiki ya Uhuru Kenyatta. Ni utapeli, si utapeli? Kama Uhuru Kenyatta angefungwa siku ile, hawa watu wangekuwa wanaongea nini saa hizi? Si wangekuwa wanaongea mambo mengine? Mimi nawauliza, msikubali hawa watu watudanganye, kwa sababu hawa ni fisi wamevalia ngozi ya mbuzi.
Ile tu tumemuuliza kwa heshima, kama wale watu tumekuwa tukifanya na yeye tangu 2002, ni kwamba aachie sisi sasa, na hasa amwachie William Samoei Ruto hii mzee ya kitendawili apeleke nyumbani asubuhi kwa kura zenu nyinyi watu wa Gatundu.
Alinisaidia mimi nikaingia bunge, akasaidia rais wetu, sio safari moja, sio safari mbili, safari tatu kuchaguliwa. Ni mtu mzuri ama sio mtu mzuri? Ni mtu mzuri ama sio mtu mzuri? Unajua kuna watu wanaeneza propaganda ati sisi zote watu wa Gatundu hatuna shukurani. Ni kweli ama si kweli? Sisi ni watu wa shukurani.
Shida ya cost of living, shida ya chakula bei kuwa juu Kenya hii, hiyo shida ililetwa na serikali ya handshake wakati waliachana na Big Four agenda, wakaachana na mambo ya food security ambayo ilikuwa agenda ya Uhuru Kenyatta na William Ruto. And therefore you cannot be the providers of solutions of the problems that you have inflicted on the people of Kenya.
Na tungetaka kuhakikishia machifu ya kwamba serikali mpya William Samoei Ruto haitatumia machifu vibaya. Machifu watafanya kazi vile katiba inasema ya kushughulikia mambo ya raia, na sio kazi ya chief kufanya mambo ya siasa.